Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. So unachotaka ukifanya wewe ni kwenda tu na time yako, lakini pia kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu ambacho kinaweza kutokea kwa mastaa wetu wa Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TANASHA DONNA OKECH ni mmoja kati ya wanawake ambao ni watulivu sana na wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na ndio maana TANASHA DONNA OKECH amekuwa hapati tabu kabisa juu ya mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya katika maisha yake, kwa sababu siku zote amekuwa na roles zake, lakini pia amekuwa na mipango yake ambayo hiyo mipango basi imeweza kumsaidia na kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. E bwana, watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kuhusiana na TANASHA DONNA OKECH, lakini pia na maisha ya DiamondPlatnumz, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba TANASHA DONNA OKECH ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakimtaka DiamondPlatnumz au wamekuwa wakimtamani DiamondPlatnumz ili tu awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuolewa na DiamondPlatnumz. Lakini kitu hicho hapo tunaona kabisa ni kitu ambacho wala hakihusiani kabisa na TANASHA DONNA OKECH. Na TANASHA DONNA OKECH ni mmoja kati ya watu ambao inaonekana kabisa yeye kama yeye yupo kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata malezi yale ambayo yeye anayataka, wala si kingine ambacho kipo tena katika maisha yake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini ama hawaelewi ni kwa nini TANASHA DONNA OKECH amekuwa kama vile akiwa na mambo yake kabisa, lakini pia kutotaka mtu yoyote atake kuingilia maisha yake, kwa sababu TANASHA DONNA OKECH always watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na TANASHA DONNA OKECH, lakini at the end of the day TANASHA DONNA OKECH anaonekana ni mwanamke strong sana, na mwanamke ambaye anajielewa, na mwanamke ambaye anahakikisha kwamba kila kitu ambacho yeye ameweza kukipanga katika maisha yake na akiweze kutokea basi kinatokea. So TANASHA DONNA OKECH kitu hicho hapo kinamfanya yeye awe moja kati ya wadada ambao ni victory na wakipata ushindi mkubwa sana katika maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiropokwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na TANASHA DONNA OKECH, lakini at the end of the day yeye ameendelea kumove on na maisha yake na ameendelea kumlea mwanae kama kawaida. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kitu ambacho amekuwa kikifanya TANASHA DONNA OKECH always, kwa sababu siku zote TANASHA DONNA OKECH ameonekana kuto kujali mtu gani anaongea nini wala nani anataka nini, bali yeye anachoangalia katika maisha yake ni kumove forward na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye ameendelea kuwa na maisha yake, wala bila kujali mtu nani anaongea nani wala kitu gani anakitaka mtu huyo hapo. So bwana TANASHA DONNA OKECH kwa now au kwa this time amekuwa kama vile hana mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya kimapenzi ama kuhusiana na family case, bali yeye amekuwa akiamini tu kwamba kitu kimoja tu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa mama bora kwa Naseeb Junior na kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anapata yale malezi ambayo ni safi, malezi ambayo ni mazuri sana, ili Naseeb Junior awe mtoto mwenye akili, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye heshima na mtoto mwenye future nzuri, mentality na kila kitu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kwa sasa hivi hana mengi sana TANASHA DONNA OKECH, zaidi ya kuhakikisha tu kwamba Naseeb Junior anaishi katika maisha ambayo kusema za ukweli yatajivunia sana yeye TANASHA DONNA OKECH, na Naseeb Junior atajivunia kuwa na mama kama Naseeb Junior, lakini si kingine kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwa TANASHA DONNA OKECH. So bwana TANASHA DONNA OKECH ameendelea yeye na maisha yake, ameendelea kujitafutia, ameendelea kufanya kazi zake kwa bidii ili kuhakikisha tu kwamba maisha yake yanafika pale ambapo yeye anataka yafike, kwa sababu TANASHA DONNA OKECH ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa moja kati ya mafanikio ya maisha yake anaweza kuyatafuta yeye mwenyewe bila kutegemea mtu yoyote, na hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana TANASHA DONNA OKECH. Na TANASHA DONNA OKECH ameonekana wa thamani sana juu ya swala kama hilo hapo, kwa sababu TANASHA DONNA OKECH asingeweza Kubali eti maisha yake yaweze kuyumba tu kwa sababu mtu mwingine ameamua kuyayumbisha. No, Tanasha Donna Oketch angeweza kufight at any place, at anywhere kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda vile ambavyo yeye anataka yeye na wala sio vile mtu ambavyo anataka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya ama ni wanawake wachache sana wangeweza kufanya kama anavyofanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama kweli Tanasha Donna Oketch basi ataweza kufanikiwa kufanya nyimbo na Tiwa Savage, basi nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akitamani na akisubiri sana nyimbo hiyo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweza sana kufanya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa aki appreciate sana ule ufanyaji kazi wake Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana amekuwa moja kati ya watu ambao ni chachu sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya katika mambo yake. So Tiwa Savage kama kweli ataweza kuaccept yeye na management yake, basi ngoma hiyo hapo itaweza kutoka soon as possible, na tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na nyimbo yake hiyo hapo ya yeye na Tiwa Savage. So bwana, watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye tayari ameshaamua kumove on, wala ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz ni ujio ambao yeye umekuwa haumsumbui kabisa, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa na maisha yake, wala asingeweza tena kusikiliza mtu gani anasema nini kutokana yeye na maisha yake. Bali Tanasha Donna Oketch ameonekana siku zote akiendelea na maisha yake na hatotaka hata siku moja mtu mwingine eti aingilie maisha yake na aweze kupoteza ndoto zake kwa sababu ya mapenzi. Na huyu ndo Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana na siku zote watu ambao wamekuwa wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye hapendagi vitu vingi sana kuviweka katika social media, bali amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya na kuhakikisha kwamba tu anafika pale ambapo watu wanahitaji wafike na fansi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa ambayo imeweza kutokea, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia ukilike, lakini pia ukishare utakuwa umetisha sana sana sana.